Interior and Coordination Cabinet Secretary Kithure Kindiki has said the government will firmly deal with criminals terrorizing innocent Kenyans across the country. The CS has categorically ordered cattle rustlers and illegal grazers who have invaded various parts of Laikipia to leave with immediate effect before the government moves in and forcefully drives them out. He said it was unfortunate that some individuals were invading people's farms with impunity and with total disregard of the law, saying the government will not allow this to continue. He said the government has already declared total war against cattle rustlers and other criminals who break the law.
Kule Kitui ambao kuna shida kama hii ya wafugaji ambao wanafuga mifugo yao katika mashamba ya wenyewe. Tukamaliza Kitui, tukaingia pahali mpaka ya Meru na Isiolo, vile vile shida kama hizi, na tumefika hapa hii area ya Olmoran kwa sababu pia tuko na shida hapa. Nataka niseme ya kwamba mimi nimetumwa hapa na Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye mlipigia kura, ndiye ameniambia nifike hapa. Ameniambia nikifika hapa niwaambie pole kwanza kabisa kwa sababu ya yale yametendeka, na ya pili niwaambie ya kwamba yeye na serikali ambaye anaongoza itafanya vyovyote vile kurejesha usalama hapa Laikipia na Kenya mzima. Serikali imetangaza vita kali dhidi ya wahalifu na dhidi ya wale watu ambao wanataka kudhuru amani na utulivu wa nchi yetu, sana sana wezi wa mifugo na wale wafugaji ambao wanafikiria ya kwamba wakati wanatafutia ng'ombe zao malisho ni lazima watumie lazima kuvunja sheria, kulisha mashamba ya wenyewe, na wao wenyewe wakilalamika wanatumia nguvu na hata kuwaua wengine. The government has declared a total war, complete war against cattle rustlers and all criminals, including people who are grazing on people's land without their consent. Na najua hii shida imekuwa hapa ni shida ya miaka mingi. Najua serikali nyingi, kuna serikali nyingi ya taifa hii ambayo imetoa ahadi na hiyo ahadi haijatimika.
He spoke while on an impromptu tour of Gothanji village in Sojon ward of Laikipia County, where illegal grazers were having a field day grazing on private land with impunity.
Nataka niwatangazie wale ambao wanafikiria tumekuja hapa kufanya mzaha, wajaribu kuendelea na hiyo upuzi yao, kwa sababu hatuwezi tukakubali nchi yetu igeuke kuwa ni nchi ambaye sheria haina maana. We cannot allow our country to be a country which is lawless and where people commit crimes and get away with it. Najua kuna watu wamezoea, sijui wanatoka pande gani, sijui wanaelekea pande gani. Nataka ieleweke ya kwamba sisi kama serikali hatujali mkora mwizi anatoka kabila gani, hatujali chama yake ya kisiasa, hatujali ile lugha anaongea. Mwizi ni mwizi, si namna hiyo? Si mwizi ni mwizi, na mkora ni mkora, muuaji ni muuaji. Na wale wanataka kufikiria ya kwamba tutafanya siasa na usalama wa nchi, they have touched on a live wire. Mimi nimekanyanga hapa leo, sijakuja kutafuta kura, kwa sababu rais amesema hata kama katika kupigana na hawa wakora kura yetu itapungua siku ingine, we are ready to lose votes and make sure Kenya is safe. Hii shida ya wizi, hii shida ya kuingiza mifugo katika mashamba ya wenyewe kwa lazima itakoma, wapende wasipende, itakoma, because this is a country of laws. Huwezi kusema mifugo yako iko na umuhimu kuliko mwanadamu na mali yake. So we are not going to allow that. And we are asking all people who are hands people, watu ambaye ni wafugaji, waheshimu Jamii ambazo wanaenda kwao na waheshimu mali yao. Kuna wakora wanaturingia hapa, sijui wako na sijui bunduki aina gani, sijui wako na nini. I want to dare all criminals who are listening to me today. If you think you have enough weapons to match the government of Kenya, try it. Jaribu. Wale wakora wanafikiria wako na bunduki na silaha ya kushindana na serikali ya Jamhuri ya Kenya, wajaribu safari hii. Nyinyi NPRs mujue ya kwamba sasa mkiwa recruited mumekuwa maafisa wa polisi. Nyinyi ni reservists, lazima mfanye kazi pamoja na vikosi vile vingine vya polisi, na msitumie bunduki vibaya, kwa sababu mkitumia bunduki vibaya ndio unaona saa ingine tunaanza kupunguza idadi yenu. Kwa hivyo mtumie bunduki sio ya kujifanyia shughuli zenu binafsi, ni kujilinda na kulinda raia. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tunaelewana? Tumesikizana? Nirudi baada ya siku 10 kulaunch hiyo additional 360.
A section of leaders from Laikipia lamented that invasion by illegal grazers and attacks from livestock raiders have caused unbearable pain to the local residents and hence want the government to use all its resources in addressing cases of insecurity in the area.
Ukiona ile uhuni inaendelea hapa, si wizi wa kawaida, ni kupiga huyu, kesho wapige ule, wasukume watu watoke kwa mashamba yao, na hiyo hatutatoka. Tusipoongea na sauti moja, tusipoongea kama watu wa nyumba moja, leo watamalizana na Sara, kesho wamalizane na Lomoi, kesho wamalizane na Wachira, kwa sababu wanajua ile wanafanya. Vetigo, kwani unafikiria hiyo magadi sisi tulisukumwa ni mbali na hapa? Na si sasa wameketi huko? Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kitu ya kwanza, wale watu wote walitoka mashamba yao kwa sababu ya usalama, serikali ifacilitate warudi kwa mashamba yao, manake hiyo mashamba ambayo haina watu ina attract our illegal grazers. Point number 2, ile wizi ya mifugo iko hapa ni biashara. Kuna watu wamepata soko ya mifugo, na ndugu zangu, ikiwa ni biashara, vile Mheshimiwa Kinyua amesema, vile kijana Lekopia amesema, iko wakati mwizi ikifika, mwizi ni mwizi, na mwizi hana jamii, na jamii ya wezi ni jamii ya wezi. Mimi nimejenga shule kila mahali. Hao watoto wasipopelekwa shule, we are manufacturing bandits day in day out. Hao watoto wasipoenda shule, unaona vijana miaka 5 wanasukuma ng'ombe, akifikisha miaka 10 ako na AK47. Hapa hakutakalika. Sasa mimi naomba County Commissioner, hata kama hakuna operation nyingine itafanywa Laikipia, kila mtu anaishi Laikipia aelezwe. Laikipia lazima watoto waende shule, na kama hawatasomesha watoto wapeleke wachunge ng'ombe yao Samburu na Isiolo na Baringo. Watoto hawatachunga ng'ombe hapa.
Sisi tunataka kusema hivi, wale watu ambao wanakuja wanapita mipaka ni mpaka waombe ruhusa ya kuja hapa kwetu Laikipia, kama ni kuchunga mifugo yao hapa, waombe ruhusa hapa kwetu, kwa sababu kuna sheria kila mahali. Kwa hivyo tukubaliane, tuwe na bylaw zetu za hapa kwetu Laikipia, tuseme mtu akitaka kuchunga hapa, kwa sababu sisi tunaheshimu ng'ombe zao na heshimu mbuzi yao. Na wewe wakati naheshimu ng'ombe yako na mbuzi yako, heshimu mahindi yangu na maharagwe yangu. Hiyo ni mpaka tuheshimu hivyo, kwa sababu hatutakubali mtu yoyote. Na ile tunasema, mimi nasema hivi, na ni vizuri ijulikane hivi, mtu hawa tunaita illegal grazers, hatusemi ni Msamburu, hatusemi ni Mturkana, hatusemi ni Mkalenjin, tunasema illegal grazers. Hata kama ni mtu ya Nakuru na ni Mkikuyu anakuja kulisha kwa mashamba yetu, hata yeye ni illegal grazer na ahame. Hatusemi ni kabila ile ama ile, kwa sababu kabila ya mwizi ni mwizi. Nimesikia Lekopio akisema hapa, hata kama ni ndugu yako na ni mwizi, achukuliwe hatua za kisheria. Wale ambao wanaleta hii uchochezi ya ukora kukuja kuchunga kwa mashamba yetu, tuwaambie waheshimu mashamba ya watu wa Laikipia. Hiyo ndio maneno, hakuna story ingine, kwa sababu Huyu mtu kama sasa nimekaa hapa naangalia, naona familia ya rafiki yangu yule aliuawa hapa, Bwana Joseph, wako hapa. Ile wangetaka ni kusema ya kwamba wanataka amani. Na amani tutakuja tunawaambia, na hawa mashamba yao ndio inachungwa. Hawa ng'ombe yao ndio inaibiwa. Hawa ndio wanaibiwa. Hawa ndio walipigwa juzi na mawe, hawa tu. Sasa tunakuja
Tunajua hizi ng'ombe ni za mabwenyenye na hao ndio wanauzia uoga, wanaweka mkiwa kwa wasiwasi. Sasa waambie hata Laikipia iko na mabwenyenye wenyewe, ng'ombe zao watarudisha kwao na hatutakubali ng'ombe zao zikuja huku. Na tafadhali msikubali kutishwa, tutawalinda, tutawapigania na nyinyi mpatie watu wetu usalama vile inavyohitajika.
In the recent past, illegal grazers allegedly from Samburu and Isiolo counties have caused mayhem and injured several people as they struggle to drive off the animals from their farms.